Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allah Subhanahu wa ta'ala ajalie tubaki kuwa vijana, tuendelee kuwa vijana mwaka baada ya miaka inshallah taala, kwa siha na afya inshallah taala, kwa sababu wazee wenyewe mmoja. Inshallah sote tuwe katika watu wa kuona. Alhamdulillah kwa neema kama hizi za kukutana kukumbuka watu wema, watu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika ardhi kama hii, kama nyota zenye kutuongoza katika dunia kama hii, ni kuwa njia gani ambayo kwamba tutafuata kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akatuwekea life examples ambao kwamba ni mithali hai, yani mfano hai wa kwamba tumeona sisi pengine tukisoma akwali za watu wema waliotangulia katika sahaba, tabiina, kusema hawa watu wa zamani wameishi zama tofauti, wameishi wakati na Mtume, wakati karibu na khairul quruni qarni thumma qarni thumma alladhina yalunahum. Lakini Allah akajalia kuna watu ambao kwamba kama tukuona sisi vijana wameonekana na walioko mbele hapa katika safu ya kwanza, na wengine ambao mpaka leo wako hai, mifano hai ya watu ambao kwamba wamefaulu katika dunia, wamefuata njia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka wakafika ila Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo kasdi kubwa mimi na wewe kuumbwa ni alwusul ila Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo la mimi na wewe kuumbwa ni kwa wewe kufika kwa Mungu. Na kufika kwa Mungu ni vipi? Ni wewe kujitambue kwa wewe ni Abdullah subhanahu wa ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'rifu annahum ibadun li. Mimi sikuwaumba waja mpaka wafike kutambua kuwa wao ni waja wangu mimi. Lakini siku utakapojiona wewe ni cheo fulani unacho wewe ukaona hii Abdullah ni kubwa wewe ni ndogo, wewe una kofia umejivalisha ambayo ni kubwa kuliko Abdullah, ndio kuwa kufeli kwako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana kofia nyingi amevalishwa na Mola subhanahu wa ta'ala, afdalur rusul, ni rasul, ni nabii, ni kadha na kadha, lakini hakuna mahali pazuri la kusifiwa na Mola kama anapoitwa Abdullah. Subhana, tuko katika mwezi wa Isra na Mi'raj, utakuja kuona subhana alladhi asra bi'abdihi, sifa kubwa alikuwa mtume, highest level, highest rank alionao yeye, kwa yeye ni Abdullah. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitab. Kwa hivyo ma khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, ay liya'rifu, kuwa wajue kuwa yeye ni mja Mungu subhanahu wa ta'ala, atambue kuwa Mola ni Mola na mimi ni mtumwa na kutajia Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Sisi kuzaliwa kwetu, kusoma kwetu, lengo kubwa ni kufika kuwa Abdullah. Zahari kusema Abdullah ni Abdullah, waweza kuwa jina lako sawa ni Abdullah, waweza kuwa waitwa Abdurrahman na kadha na kadha, lakini je, umetahaqaq na ile sifa ya ubudiyya lillah subhanahu wa ta'ala, kuwa yeye ndio Mola wako, anachokichagua yeye ndio ameridhika nacho wewe, anachokikataza yeye ndio amekatazika wewe. Kwa hivyo hawa ni Al-Habib Ahmad Mashhur bin Talib Haddad, ni mifano kwamba Allah ametokea tukiwaona. Sasa sisi kazi iliyobakia ni kuweka qadam ala qadam, kuwaiga wao na kutembea katika nyayo zao. Allah asema katika Qur'ani, ulaika alladhina hada Allah, hii amri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ambao kama tumekutajia katika mitume fulani na fulani na fulani, hawa ndio waliongozwa na Mungu. Fabihudahu muqtadi, kwa namna tulivyowaongoza wao, ama kwa namna walivyoishi wao katika uongofu, na wewe fuata uongofu wao. Hiyo ikawa dalili tosha kwa Allah atakachowasome hawa watu wema kama alivyomsomesha Mtume watu wema waliotangulia yeye, na sisi tuwasome wema waliotangulia sisi, sababu kila kulama taqaraba zaman, na ule mfano unaopigiwa kila inakuwa sahali wewe kufuata. Mbona mfanye hauli ya Sayyidina Abubakar Siddiq au mkafanya hauli ya Sayyidina Umar ama Sayyidina Ali ama Sayyidina Umar, wote ni masahaba kweli, masahaba na wote wastahili alf hauli, lakini wale mimi na wewe tukiambiwa tuna wale masahaba, wale tabiina, wale kina Imam Shafi, utaona wewe viatu vyako viko mbali kufikia wao.
Lakini hawa Habib Ahmad ShariffAlHadaad, Habib Ahmad al-Badawi, Sheikh Bereki, Sharif Taha na wote tunajua Ustadh Muhammad Albir, hawa ni watu tumewaona na tumewaona kufaulu kwao, inakuwa rahisi wewe kusema ikiwa yeye ameweza na mimi naweza. Al-Habib Ahmad Bashir bin Tahir al-Haddad, inshallah tarjama yake itaelezwa kwa urefu kesho. Amezaliwa mwaka 1325 Hijria, sawa na mwaka 1907 Miladia. Amezaliwa katika mji wa Geidun Hadramaut, na mji ule wa Geidun ndo akaja akaita Gede hii ya kwamba waiona hapa kabla kuingia Tamu, akaita ni Geidun, na akipenda sana mji ule, na alikuwa afadhali sana na idara baina watamu Malindi na kule, lakini alikuwa akifika sana sehemu zote. Kwa hivyo amezaliwa mji wa Geidun na baba mamake Hapo Sofia ambaye kwamba alomlea akamsomesha pamoja na wajomba zake kina Abdullah bin Tahir na Ali bin Tahir al-Haddad ambao walimsomesha yeye. Kisha akatoka baada ya kupata mabadi al-ulum, akaja akasoma Ribat Tarim kwa Al-Habib Abdullah bin Umar al-Shatibi, akatanabba katika kusoma ilmu mashehe tofauti tofauti. Katika mashehe zake Al-Habib Ahmad bin Abdurrahman as-Saggaf, babake Habib Abdul Qadir ambaye wazee wetu hapa wamemuona alikuwa Jidda, Ahmad bin Abdurrahman. Katika mashehe zake Al-Habib Ahmad bin Hasan al-Attas. Katika mashehe zake Al-Habib Muhammad bin Ahmad al-Mihdhar na Mustafa bin Ahmad al-Mihdhar na wengi, Habib Muhammad bin Hadi as-Saggaf, wakamu wakamu. Katika maeneo yetu East Africa amepata kupata ijaza na kusoma Habib Saleh bin Ali al-Layli, na shekhe wake alomlazim sana na katika mashehe zake wakubwa ni Al-Habib Umar bin Ahmad bin Abubakar bin Abdullah bin Suhaib ambaye kwamba amezikwa huko. Huyo ndio shekhe wake mkubwa alikuwa amesoma. Kwa hivyo ikiwa mtu amepita katika mikono ya watu kama hawa, wewe mwenyewe utaelewa ni mtu alioleleka na aliosomesheka namna gani. Japokuwa Habib Ahmad Mashhur akthar, yani shuhra aliyopata yeye si kwa ni mwanachuoni. Shuhra kubwa aliyopata na kutambulika kubwa kupata yeye ni kuwa himma aliyokuwa nayo ya dawa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni rajul sahib himma, hamil irth jaddihi sallallahu alaihi wasallam, amebeba mirathi ya babu yake kwa mimi innama bu'ithtu muallima, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Akawa yeye hana hamu sana kusomesha mtu mpaka akafika pengine mufti maneno, lakini hamu yake ni watu waingie katika Uislamu awasomeshe mabadi ulum. Leo ukienda Uganda utaona miji kadhaa, nasikia hapa mpita wiki moja amekaa hapa, wiki mbili amekaa hapa, wiki tatu amekaa hapa, wiki moja amekaa. Lengo lake lilikuwa nini? Na alikuwa hana transport means kama sisi, wala hakuna usafiri kama wetu sasa, lakini min qaryatin ila qarya, kijiji baada ya kufika kufikisha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na ndio katika hamu yake kubwa ya la ilaha illa Allah mpaka katika kitabu cha la ilaha illa Allah kiita Miftahul Janna. Kitabu Miftahul Janna maarufu, kimetarajiwa Kizungu, Kiurdu, lugha ya Indonesia, lugha tofauti tofauti. Miftahul Janna akieleza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah kama hii alikuwa anahisi kila mmoja afika, hata kama pengine ametokuwa mwana mwingine amepata la ilaha illa Allah, amepata kujua kuswali angalau fardhi, amepata kujua mabadhi ya ulum. Leo sisi pengine tuishi na watu, na haya ndio faida ya hauli, uchukue ile hima aliyokuwa nayo yule uiweke katika maisha yako wewe, kama ni uko kazini, kama uko kwenye masomo, kama uko nyumbani umeritaya, wale ambao wamekuzunguka wewe ambao hawana la ilaha illallah, umefanya nini kuwafikishia la ilaha illallah? Subhanallah, pengine itakuwa sisi tumewazuia badala ya kuwaita kwa Allah, matendo yetu na maneno yetu ya wafukuza na la ilaha illallah. Habib Ahmad alikuwa hamu yake kubwa ni la ilaha illallah. Hata katika majalis aliyokuwa nayo katika Hijaz,